Twende.
Kwa jina naitwa Bilali Yusufu, diwani wa kata hii ya Mtinko yenye vijiji 7, yenye sekondari 3 na shule za msingi 8. Nikiwa hapa tumefanya kazi ya kuhakikisha tunatengeneza madawati. Tulikuwa na upungufu mkubwa wa madawati kutokana na wingi wa wanafunzi. Lakini kutokana na agizo la bwana mkubwa, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamesema kila mwananchi hakikishe anachangia dawati, hasa wale wazazi. Lakini sisi kwa mpango wetu kwenye kata hii tumekubaliana na wazazi tuchange madawati na wananchi wachange madawati, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu mkubwa. Kila kijiji wanachanga madawati 50. Maana yake kila kijiji tutachangia madawati 350. Lakini tumehamasishana kuanzia wiki moja, lakini mpaka sasa tuna madawati 220 ambao tuko nayo na yanatengenezwa na mafundi, mmeona wenyewe, na mafundi wetu wanafanya kazi usiku na mchana. Tunaamini mpaka Jumatatu wanafunzi watakuwa wamekalia viti vyao na meza zao. Kwa hiyo kazi ya madawati inaendelea vizuri sana. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Mbunge, alitupa madawati kwa sekondari 2, sekondari ya Mikiu na sekondari ya Singitu, zote ziko kwa ndani ya kata Mtinko. Mikiu ametupa madawati 50 na hela tayari zimeshaingia na mafundi wanaanza kazi wiki inaanza Jumatatu, kwa sababu hela za mfuko wa jimbo zina masharti yake, wameziombea kifungu cha kutengenezewa madawati na tayari zimeshaombewa na afisa mipango kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Tunamshukuru sana na wanafanya haraka ili tuhakikishe mambo yanaenda vizuri. Lakini Mikiu tutatengeneza 50 kupitia mbunge na Singitu tutatengeneza madawati 50 kupitia mbunge. Na wazazi wenyewe kama wazazi nao wanachanga kupitia shule na wamechanga madawati meza 16 na viti 16. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri. Tulikuwa na upungufu mkubwa wa madawati, lakini wiki inaanza Jumatatu wanafunzi watakalia viti vyote kutokana na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na agizo la Waziri Mkuu. Tumelifanyia kazi sisi kama Mtinko, tumelitekeleza. Tumeshirikiana na viongozi wangu wote na wananchi wangu wote. Imekuwa kama kilio chetu cha kwanza na kipaumbele chetu cha kwanza kwa Mtinko, na ndio maana sisi madawati yanatengenezwa na mafundi wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha
Haya madawati 220 ni kati ya madawati mangapi yanayotakiwa?
madawati ambayo yalikuwa yanatakiwa yalikuwa madawati kama 400 kama na 50. Na hayo 450 tumebakisha kama 230 ambao sasa mafundi wako kazini mpaka Jumatatu atakuwa tayari tumeshamaliza. Na akiingia hela mfuko wa jimbo ambao watakaza, hatutakuwa na upungufu, tutakuwa na ziada ya madawati sisi kwa sababu tumeshirikiana sana kwa.
Nini wito wako kwa wananchi?
Mimi nitoe wito kwanza, niwashukuru sana wananchi. Wito wangu waendelee kumalizia wale ambao hawajatoa michango, kwa sababu tumekubaliana kuna maeneo wanatoa shilingi 10,000 10,000, kuna maeneo wanachangia shilingi 3,500, kuna maeneo wanatoa 5,500 kutokana na wingi wao kijiji chao, kwa sababu sisi tuligawa kutokana na wingi wao. Tukasema kila kijiji wanatengeneza madawati, na sasa wametengeneza na wanatekeleza vizuri, na watendaji wanasimamia vizuri, na wajumbe wa halmashauri ya vijiji. Kwa hiyo niwashukuru sana pia kwa kazi ambazo wamehamasika. Muda huu watu wanasema ni mbaya, lakini wananchi wa Mtinko wameona kipaumbele. Hii ni shida ya madawati kama shida zingine, kama wana mgonjwa hospitalini, na hii tumeifananisha na hiyo.
Kuna wananchi wa Mtinko ambao wako nje ya mkoa, unawaambia
Yaani tuwe wito kwa wananchi wote ambao wako nje ya mkoa na wale ambao wako nje hata ya Tanzania hii, tuwaombe watuunge mkono, tuhakikishe sasa tunatengeneza madawati, waone kwa macho sisi tunayofanya. Kuna wapo wanaoandika kwenye mtandao lakini hawajawahi fika nyumbani, lakini kazi tunazozifanya wazione kwa macho, kwa sababu tunafanya kazi kwa imani kubwa. Watuchongee na wenyewe wajitokeze, watuchongee madawati. Hili tunaelekea kupungukiwa vyumba vitapungua, waje watujengee na wengine madarasa. Tunatoa wito waje wajenge na warudishe fadhila nyumbani, wasiwe wanakaa kule.
hivi mheshimiwa?
Kutokana na hali ambayo tunaendelea nayo, wingi wa watoto na madawati tunavyoendelea kuchonga, tutakuwa na upungufu, lakini kwa sasa tuna upungufu wa vyumba vya darasa. Lakini tunatoa wito kwa wadau mbalimbali, tutaanza kujenga vyumba vingine vya madarasa kutokana na wanafunzi ambao tunao sasa ambao wataingia form 1 mwakani ni wengi. Kwa hiyo tutapungukiwa vyumba vya darasa. Kwa hiyo tuanze mwezi wa 6, wa 7 mpaka wa 8 tuhakikishe tunachanga vyumba vya darasa ili wanafunzi wajao waweze kuwa na vyumba vingine viti.